Naam, tulikuwa tumezungumzia hapo awali kuhusiana na mjadala uliofufuliwa leo kuhusiana na hili swala la kuhalalishwa kwa bangi. Kwa hiyo sasa tujiunge naye Daniel Mule atueleze zaidi kuhusiana na mjadala huu.
Katika barua yake kwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi tarehe 21 Septemba mwaka jana, Okoth alimuomba Muturi aridhie kuandaliwa kwa mswada wa kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi nchini Kenya. Okoth pia alitaka wote waliofungwa kwa sababu zinazohusiana na kutumia au kupatikana na bangi wasamehewe na kuachiliwa huru.
Ken would make marijuana look like it is milk in the manner in which he would sell to us the medicinal value of marijuana. And in parliament, we would used to make fun of that. We just say, Ken ya ule wa marijuana.
Ijapokuwa mswada huo haukuandaliwa kikamilifu ili kujadiliwa, inaelekea sasa wakati wake umefika.
Huyu ndugu yetu alitaka kulegalize marijuana ama bangi, na tunasikia bangi iko na dawa ya kansa. Mheshimiwa Babu Owino na wale wabunge vijana wako hapa, kina KJ, kina Jaguar, msiwache hiyo kazi nzuri ya Mheshimiwa Ken Okoth ishie hapo. Endeleeni na hiyo mswada, bangi ikuwa legalized. Na mnaona pia rais anaenda Jamaica, na ikipitishwa tutahakikisha ile bangi safi inakuja kutoka Jamaica.
Katika pendekezo lake, Okoth alitaka mswada utoe mwongozo wa kuhusu namna bangi inapaswa kukuzwa, wanayoikuza wasajiliwe na watoto walindwe wasiitumie kama wanavyozuiwa kutumia sigara na pombe. Kadhalika alipendekeza utafiti ufanywe ili kuhakikisha bangi inatumika kwa sababu za kiafya, kutuliza maumivu na viwandani.
I'm not quite sure whether I would go the marijuana way. Let that they come. I have my own strong reservations on that subject, but that is a matter for Kenyans. It's not for me. Debate. Eh? Debate ensuing, first, second reading. I may not be there, but I'll send my WAPA members to make our position clearly known.
Zaidi ya mataifa 30 ulimwengu tayari yamehalalisha matumizi ya kibinafsi ya bangi kwa sababu za kimatibabu ili kupunguza maumivu kwa wagonjwa. Mwaka huu mahakama katika mataifa ya Afrika Kusini na Georgia ziliondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekewa matumizi ya bangi katika mataifa hayo. Sasa ni halali kukuza na kutumia bangi Afrika Kusini kwa matumizi ya kibinafsi, lakini ni marufuku kuwauzia wengine. Mataifa mengine yaliyohalalisha matumizi ya bangi kwa matumizi ya kimatibabu ni Uruguay, Canada, Argentina, Bermuda, Chile, Colombia, Croatia, Jamhuri ya Czech. Taifa la Denmark limeihalalisha kwa matumizi ya majaribio kwa miaka 4 kuanzia Januari mwaka jana, na nchi ya Finland imehalalisha, lakini lazima mtumiaji awe na leseni. Mataifa mengine ni Ujerumani, Ugiriki, Israel, Italia na Jamaika. Uingereza imeidhinisha wanaougua kifafa au kwa wanaokumbwa na maumivu yanayotokana na matibabu ya saratani watumie. Japo ni marufuku katika serikali kuu ya Marekani, majimbo 12 yamehalalisha matumizi yake miongoni mwa mataifa mengine. Daniel Mule, NTV.
Na kufufuliwa kwa hoja hiyo ya bangi kumeibua hisia tofauti. Huyu hapa Carlton Jama na maoni ya wananchi.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike.
Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Viongozi wa kisiasa wametoa wito bangi ihalalishwe nchini katika kumwenzi mwenda zake Ken Okoth. Okoth alianzisha hoja hiyo na amefariki kabla ndoto hiyo kutimia. Wananchi wana maoni gani kuhusu msukumo mpya wa kutaka bangi uhalalishwe?
Personally, siwezi agree legaliziwe kwa sababu hatuna measures za kucontrol venye watu wataitumia.
I support that idea on condition that it should be controlled, not just legalized to the public, but it is controlled so that only doctors, or you only access it when doctors allow you to access it.
Kuna wadadisi wengi wametokea, mascientist nini, wakasema ya kwamba bangi inatibu kansa, na siku hizi kusema kweli kansa inaua maskini na matajiri. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni ningependa Mascientist wafanye research waone ya kwamba kama bangi kweli inatibu kansa na magonjwa mengine, basi ni dawa na ihalalishwe.
Kwa maoni yangu naona ni sawa kwa sababu utafiti mwingi waonyesha kwamba bangi inaweza kutumika kama dawa. Kwa mfano kama nchi ya South Africa.
Na hii kitu ikifanywa something yenye ni halali kuipanda, then there will be kuna vile serikali ataangalia ni nani anapanda na hiyo kiasi yenye umepanda unapeleka pande gani na inatumiwa aje. So hizo zote zikifanywa na serikali tutapata pesa tujenge economy, lakini lazima tuangalie maisha ya vijana pia ziharibiwe na kutumia vibaya kwa bangi. Na I think ni hiyo ni kitu yenye serikali wanafaa wafanye, because even as now vijana wanatumia bangi na kuna wenye wako kwa rehabilitation center saa hizi kwa kutumia bangi.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike.
Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.